Na hizi vitu zote ikifika 2027 Ruto atasema vizuri mnasema si kufanya kazi. Mwenye alifanya si kufanya kazi ni watu walitoka wale watu yenyu yenye nilichukua nikaweka kwangu. Utakataa? Anaambia serikali yake ni hustler. Akanunua baba ya hustler. Sasa watu hawezi ongea. Ndio ukiongea ambaye unapinga Raila Amolo Odinga. Ukiongea ambaye unapinga baba. Mimi moja sipingi Raila. Lakini naongea kitu kutoka kwa mdomo yangu. Mtu aniambie niongee. Na sipingi Raila, hata namuombea apate AU. Na tunamuombea Mungu apate. Lakini baba Raila Amolo Odinga, kumbuka Wakenya wanaumia. Jinsi walikuwa wamefinya Ruto kwa kona. Karibu aende. Sasa anaita Raila Amolo Odinga, kuja unisaidie ndugu yangu. Pale nyuma Raila Amolo Odinga alikuwa mwende wazimu. Alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa. Hata sasa hii Gen Z ikifinya Raila, ikifinya Ruto kwa kona, Raila sasa amepona akili. Anamuita ndugu yangu. Sasa hii Raila amepona. Alienda alisema Raila Amolo Odinga aende Bondo. Hatutakubali kubeba ufala. Chukua kura, weka. Ikifika 2027 muda sikuja ati mimi chama yangu ni ODM, chama yangu ni UDA. Up. Tusijaribu kufanya jinga kama hiyo. Pigia mtu kura kulingana na venye anafanya kazi. Ukiona mtu ya UDA anafanya kazi, pigia kura. Ukiona mtu wa Azimio anafanya kazi, mpigie. Mambo ya ukabila ni mtu yetu, achana nayo. Mtu yako na unalala njaa. Mtu yako na unalala njaa.
Kama leo
So tungependa kuambia serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza, wameungana serikali ya ODM. Wamebaki party, saini party mbili. ODM, UDA. Machungwa na wheelbarrow. Tukaambia hapo, tulikuwa tunaambia hapo nyuma, oh, William Samoei mkono yake iko na damu. Oh, Ruto ni mbaya. Oh, Ruto ni Zakayo. Sasa hakuna Zakayo. Watu wa Kenya wote ni Masakayo. Hakuna Zakayo sasa. Sasa hata hakuna mwenye anaita William Samoei Zakayo. Sasa watu wote ni warefu. Hakuna mtu mfupi. Hakuna mweka juu ya miti. Pale nyuma ilikuwa oh, William Samoei ni Zakayo. Ruto ni Zakayo. Sijui Zakayo. Zakayo. Sasa hakuna mambo ya Zakayo.
Ni Masakayo.
Sisi wote ni Masakayo.
Ndio alisema kujeni tu.
Tulikuwa tunapinga William Samoei Ruto. Tena mtu mmoja anakuja kutuambia tunamsupport aje?
Sisi wote ni Masakayo.
Hadi tukiongea tunaambiwa oh, tunapinga serikali. Unapinga serikali na unaumia. Mambo ya ukabila kitu ya kwanza tuachane nayo. Tuchukue kama unajua ndugu yako hana kura, ambia ndugu yako achukue kura. Ikifika 2027 Ruto akiwa mbele atatuambia amekuwa mbele, nani amempigia kura? Na sasa tunataka IEBC yenye inakuja, IEBC yenye itakuja. Tunataka ukivote Ruto akiwa mbele tunajua oh, mwenye mpigia William Ruto ni Omosh One Hour. Mwenye mpigia Ruto ni Nuru Okanga.
Oh, nipige
Tunataka jina. Tunataka na jina. Ruto ako mbele, mwenye mpigia Ruto ni nani na nani na nani. Hiyo ndio tunataka. Kama ni mbaya 2027 Mlolongo. Hata kama tutasimama mpaka Kisumu tusimame.
ama tuunde ring ya kupigana, mwenye anashinda kuwe president.
Kama ni bado kwa Mlolongo. IEBC wote ni wakora. Bora tu kaza kuwa na pesa. Hata kama ni 1 year, hata kama ni 1 year, tutaweka Mlolongo. Ruto asimame pande hii, wenye na msupport nyuma yake. Hata kama ni Kalonzo atasimama, mwenye anasimama nyuma ya Kalonzo watu wasimame hivyo. Hii mambo ya IEBC kila mara tunaibiwa. Kila mara tumeibiwa. Raila Amolo Odinga ameibiwa mara 5.
Ya sita ni AU.
Na mimi najua ya sita hataibiwa. Lakini usiweke akili yake watu atapata pia.
Ndio hiyo.
Tunamuombea apate. Lakini Raila akipata nimepata. Lakini nimekuambia usiweke akili yako, atapata.
Hakuna nusu mkate.
Jua hii ya juzi. Hii ya juzi tulijua hii ya 2022 tulijua Raila sasa chukua. Sasa na ningependa kuambia Honorable William Samoei Ruto, mahali penye huwezi pata kura in Luhya hautapata. Aje bwana kudanganya. Kama Raila alisimama 2027 na hawakupiga kura, Raila na Raila ni mtu wao, hawakupiga kura. Itakuwaje sasa wewe ati wewe umeamua kwenda kupigia Ruto kura? Ndoto ya mchana, haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Kuna watu hawako, Wajaluo wengi hawakupiga Raila Amolo Odinga kura. Na Raila ni mtu alisimama. Ati sasa wewe umeamuka asubuhi unaenda kupigia William.
Order, order. Tokeni.
Ati sasa wewe umeamuka asubuhi unaenda kuvotia William Samoei Ruto akuwe president ya Kenya. Utakuwa umerogwa kabisa. Ukifanya mtu anafanyia William Samoei Ruto campaign, huyo inafaa akili yake sio normal.
Aende Mathare.
Watoto wengi waende shuleni, huyu jamaa jali. Bora tu ameenda ng'ambo. Unataka kuja Luo Nyanza kuuza William, kutouzia William Samoei Ruto. Ah, unaanza aje? Unatuambia amefanya nini? Ruto amefanya nini? Ametenga. Kila mara anatenga. Nitawafanyia. Nitawafanyia. Yaani Mr. Nita. So, Baba Raila Amolo Odinga, baba tunakupenda zaidi. Na tunakuombea Mungu uishi miaka mingi. Na tunakuombea Mungu kiti ya AU upate. Lakini mambo ya kuuzia William Samoei Ruto ndio Nyanza tumekataa. Tawe, hatutaki Ruto. Hatutaki Ruto. Hatutaki William Samoei Ruto. Huyu jamaa ni dangerous. Watoto wanakufa Nyeri, wanapatikana Uganda. Aje? Watu wanakufa wanapatikana Kware aje? Airport imeenda na ni tamu ya kwanza. Tamu yake ya kwanza. Airport imeenda. Tamu ya kwanza na ameenda 2 years. Airport chwa. Sasa inaitwa Adani. Jomo Kenyatta ametoa, inaitwa Adani. Sasa William Samoei Ruto kazi yake ni kudili na Wakikuyu. Na nyinyi mlisema tuokera tene. Muliokera tene mkampigia kura. Sasa hii tene yenyu inawakula. Tene yenyu inawakula. Hao ni huyo nyinyi tu mlisema William Samoei ni mzuri. Mkaimba kwa barabara, mkaenda kwa barabara, mkaimba. Airport ilikuwa Jomo Kenyatta. Sasa hii Kenyatta imetolewa, imeandikwa Adani. Adani Kenyatta. Na unasikia mjinga mwingine bado anakuja kwa kamera ati William Samoei Ruto auze tu airport. Hakuna kitu kinasaidia na kumbafu wewe. Wale watu walikuwa wanafanya hapo wataenda wapi? Kuna watu walikuwa wanafanya hapo, hao wataenda wapi? William Samoei Ruto amefanya watu Kenya kila mtu ni mkora na sio kupenda kwao. Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unapata mtu amesoma kuna madigrii. Hakuna kitu degree inamsaidia nayo. Sasa ukiangalia ndio mtoto wako aende university. Mtoto wako utauza shamba yako mtoto aende university. After kwenda university hakuna kazi, unakaa naye kwa mlango. So ya mwisho ni kwa vijana, mambo ya ukabila tuachane nayo. Tuchukue kura. Wewe ukisikia tu kila kitu yoyote inatembea na miguu mbili, inasema president 2027, wewe piga, usijali, usiangalie ni nani, anatoka wapi, wewe piga kura. Bora tu Ruto aende nyumbani. Usiangalie ni mtu wako, usiangalie ni kabila yako. Mambo ya ukabila, naomba tu tuachane mambo ya ukabila. Ukabila ni umaskini. Tuungane, tukae Kenya moja, party moja. Tutengeneze Ruto aende nyumbani. Bora tu Ruto aende nyumbani na timu yake. Ukitaka maisha mzuri 2027, Ruto na timu yake waende nyumbani. Wewe bado unaangalia oh, ati mtu wangu, njaa itakuwa. Asanteni sana.
Sawa, order, order, kidogo, order, order. Order sasa.